Tanzania tumeshaamua, tumechagua kiongozi tumtakaye wa kutuongoza kwa miaka 5, Dr. John Pombe Magufuli. Sasa nataka niwaambie Watanzania wenzangu, tunaenda kuangalia katika uchaguzi mzima mpaka sasa ambapo tumepata kiongozi, uchaguzi ulikuwa wa uhuru na haki? Niko Magomeni, nitaongea na vijana na watu tofauti tofauti. Kaa na Angela Francis au unaweza kaniita Angie ndani ya Sauti Moja, yani One Voice. Nataka kukuuliza, tumetoka kufanya uchaguzi na tushapata matokeo. Je, uchaguzi huu wa kuchagua wabunge pamoja na madiwani na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ulikuwa wa uhuru na haki kwa upande wako?
Kwa upande wangu mimi ulikuwa huru na haki.
Sababu gani ambazo zimekufanya uhisi kama ulikuwa ni uhuru na haki?
Ulikuwa huru na haki kwa sababu unafika kwenye kituo, hakuna bugza yoyote, mnakaa vizuri kwa utaratibu mzuri, unaingia ndani, unaelekezwa vizuri, ukiwa mwenyewe, unachukua fomu zako, unakaa kwenye chumba chako, unachagua unayemtaka, unaweka kwenye boksi, unaondoka bila bugdha yoyote. Kwa hivyo mimi nadhani ulikuwa huru na haki sana kwangu.
Umezungumzia swala zima la kwenda kuchagua. Je, kipindi ambacho wananchi tulikuwa tunasubiria matokeo, ulienda kwenye uhuru na haki kweli?
Kwa mimi nilitazama mwanzo mwisho. Kwa kutazama mimi niliona uhuru na haki, kwa sababu pale wapokeaji walikuwa wanapokea, wanasema kutoka kwenye majimbo, na wao wanatangaza kama walivyopokea, na walikuwa wanatuonesha mpaka fomu, mawakala wamesaini na kila kitu. Kwa hiyo ilikuwa huru na haki. Nikisema kuwa huru na haki, sio ni sababu.
Hapana, ulikuwa sio huru na haki.
Unaweza ukatoa sababu zako tafadhali?
Kwa sababu kwenye uhuru na haki, ukichukua zoezi la uandikishaji wananchi waliojiandikisha, idadi ya wananchi waliojiandikisha ilitangazwa kwanza watu milioni 22 na milioni 22, milioni 23 labda hivi, lakini idadi ya waliopiga kura ni idadi ndogo sana. Kwa hiyo wananchi walihamasishwa zaidi katika kujiandikisha kuliko kuhamasishwa kwenda kupiga kura. Ndio maana imeshuka katika idadi ya watu waliojiandikisha na waliopiga kura. Ukichukua namba walioandikisha na waliopiga kura ni karibu ni nusu. Kwa hiyo hapa wananchi hawakupata haki ya elimu ya kupiga kura.
Uchaguzi huu ulikuwaje kwako wewe?
Uchaguzi ulikuwa fair tu. Watu wamechagua kilichochaguliwa. Mwisho wa siku katika mechi mmoja lazima ashindwe. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa upande wako ulikuwa huru na haki?
Upande huo ulioshinda kura zilitosheleza, upande mwingine kura hazijatosheleza. Kwa hiyo tunaona kutokana na amani inayoendelea mtaani, tunaona uchaguzi kama ulikuwa huru na haki.
Ndio, ilikuwa huru na haki. Tulikuwa huru kwenda kupiga kura na kumchagua naye unayemtaka. Hakuna aliyezuiliwa na hakukuwa na fujo zozote kwa huku mtaani kwetu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba tulikuwa huru kwenda kufanya kile tunachokitaka kwa ajili ya nchi yetu.
Kwa kukutana na changamoto zozote ambazo zikakunyima labda haki yako ya msingi ya kupiga kura?
Hapana, sijakutana na hizo changamoto. Tulikuwa na haki kabisa za kumchagua nani unayemtaka. Sana sana naweza nikasema kwamba nimefurahia kuona kwamba pale wamama wajawazito, walemavu na watu wazima walipewa kipaumbele cha kupata nafasi za kuweza kupiga kura.
Ndiyo, ulikuwa huru na haki kwa sababu wananchi walipiga kura, baadaye mawakala yetu walihesabu kura wakishirikiana na tume ya uchaguzi wa wawakilishi wao, tukapata viongozi ambao wananchi waliwataka. Mfano katika eneo letu diwani alishinda wa CUF, ubunge alishinda wa CCM na rais tumeona, no, ubunge alishinda wa Chadema na rais amekuwa CCM. Kwa hiyo tumepata viongozi ambao wananchi walikuwa wanataka.
Mchanganyiko wa vyama tofauti tofauti.
Yes.
Asante sana dada.
Asante.
Haya ni maoni ya dada. Yeye anasema kuchanganyika kwa viongozi tofauti katika vyama tofauti katika jimbo moja inaonyesha kabisa uchaguzi ulikuwa uhuru na haki. Wewe ukiwa Mtanzania mwenzangu ulioko nyumbani, uchaguzi huu ambao tumemaliza sasa, tumeshapata kiongozi wa taifa letu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ulikuwa uhuru na haki? Endelea kuwa nasi. Naitwa Angela Francis, unaweza kaniita Angie kwenye jumlisha 255 Sauti Moja, yani One Voice.